Kwamba tumekuwa tunajadili mambo ya msingi katika bunge hili, lazima tujue Watanzania wengi wapo nje, sisi tunawawakilisha. Bunge likiahirishwa tarehe 10 Ijumaa ijayo, kila mbunge ataenda jimboni kwake. Mnaweza mkaona kiwango cha umaskini wa watu wetu ambao wanashindwa kupeleka watoto shule kwa sababu hawana uwezo kuwalipia watoto wale. Wanakuja kwa ubunge tuwasaidie hata mpaka sare, mheshimiwa mwenyekiti. Lakini wako watu ambao kwanza, mwenyekiti, tukiwanyonga hawa hatujawaonea, itakuwa ni haki yao, kwa sababu katika utumishi wa umma, ukiacha sisi wabunge na waheshimiwa mawaziri ambao wanaweza kuwa waziri kwenye sekta ambayo ya kusomea, watumishi wote wa umma wamesomeshwa na Watanzania, wana vyeti. Ukiwaambia walete CV wanakujazia mezani mpaka huwezi kuonekana kwa mbele. Maana yake hawa wanafanya makusudi na wanaiba kitaalamu. Uzembe ulipo sisi ni sisi wabunge, kwamba mtu ameshaiba, ripoti ipo, taarifa ziko mezani, vyombo vipo, hawajibishwi. Hivi nyewe waheshimiwa wa Tanzania na viongozi wenye dhamana, mnawafundisha nini watoto wetu? Kwamba wakuu wakijua kwamba wewe hatukiiba utahamishwa kutoka wizara hii kwenda wizara hii, kutoka kitengo hiki kwenda kitengo hiki, na hakuna uwajibikaji. Nendeni mjifunze wenzetu walioendelea.
Mwongozo.
Unafanya makosa ambayo
Mwongozo.
muda wangu mwenyekiti ulindwe.
Mheshimiwa, mwongozo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi, moyo unaniuma mbunge mwenzetu anapochangia taarifa kama hii. Inauma kuona wanaohusika mawaziri wanachati na simu, wanaongea na simu, hawajali kile ambacho anakiongea Mheshimiwa Waitara, kama vile ni jambo linapita. Mimi binafsi inaniuma sana, naomba mwongozo wako.
Asante mheshimiwa, umesikika. Basi mwongozo utatolewa baadaye. Mheshimiwa Waitara, maliza mchango wako.
Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru. Na Mheshimiwa Filipo ni muhimu sana. Waheshimiwa wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, la kwanza nataka niwaambie kwamba hii dhamana tumepewa ni kubwa sana, na chama hiki ndicho ambacho kimesaidia Watanzania kuleta maendeleo mpaka hapa tulipo. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na tumefuatilia mabunge yaliyopita, sisi ndio wenye dhamana. Serikali ya kwetu, hawa watu ni wa kwetu, tukiwawajibisha sisi ni sisi wenyewe. Msisubiri kuja kuambiwa, chukueni hatua, na hatua ni sasa. Na mwenyekiti, mimi napendekeza kama tutakuwa tunafanya ukaguzi, tunampa fedha CAG na magari, anazunguka, kamati zinakaa, tunalipa posho, ripoti inakuja makablasha ya kujaza makabati, tunaacha eti mwakani tena tunatoa ripoti kama hii. Mimi hiyo ikija mwakani, kama nitakuwepo, Mungu akinipa uhai, siwezi kuchangia tena.
Asante sana mheshimiwa.